Na mawakili maarufu hapa nchini, majina tunayahifadhi. Siku mbili zijazo kuanzia sasa tunakusudia kumfungulia Tundu Lissu mashtaka, na taratibu za kufanya hivyo zimeanza kuhakikisha kwamba swala hilo linatekelezeka. Ndugu waandishi wa habari na ndugu zangu wananchi, lazima mtambue kuwa nchi yetu ni kubwa sana, na ukitaka kujua hilo, angalia namna waasisi wetu walivyojenga nchi hii kwa kutuachia amani, umoja na mshikamano, na tusiruhusu kufarakanishwa ama kugombanishwa na kugawanywa kwa namna yoyote ile na mtu ama kikundi cha watu ama vyama vya siasa. Kama mtakumbuka, wiki mbili zilizopita Tundu Lissu kabla hajasafiri kwenda Ubelgiji alitoa kauli nzito na zenye lengo la kuiaminisha Afrika na dunia kwamba Tanzania kwa sasa si mahali salama pa kuishi na ni eneo hatarishi kwa maisha ya binadamu. Kutokana na kauli hizo zake, mimi na baadhi ya Watanzania wenzangu wa kawaida pamoja na wanasheria tulitafakari sana kwa kina juu ya kauli zake hizo na kugundua kwamba kauli hizo zililenga kuidhalilisha nchi kama nchi, kuwapa hofu wageni wanaokuja nchini kwa ajili ya kutalii, lakini pia zilikuwa na lengo la kuwaogofya wananchi, raia wema wa Tanzania washindwe kufanya kazi zao kwa amani. Kwa muktadha huo, tukaona tuchukue hatua za kisheria dhidi ya Tundu Lissu ili aisaidie nchi kutoa uthibitisho wa kauli zake hizo katika vyombo vya sheria, kwa sababu aliutangazia umma na dunia nzima kwamba Tanzania sasa si mahali salama tena, nchi hii watu wanakufa hovyo hovyo, kitu ambacho sio cha kweli. Anapotosha kwamba nchi hii sio salama, lakini Tanzania ni salama na watu wanaabudu vizuri, watu wanajieleza vizuri. Ndio maana mimi niko hapa najieleza, ni uhuru huu. Kama kusingekuwa na uhuru wa kujieleza, mimi nisingekuwa hapa. Kwa hiyo unachoweza kusema ni kwamba tunampeleka mahakamani kwa sababu ameidhalilisha nchi yetu kimataifa na kitaifa, na tunampa siku mbili tu atoe ushahidi na uthibitisho kwamba Tanzania sio salama. Asipotoa uthibitisho baada ya siku mbili, tunampeleka mahakamani, na tayari taratibu za mahakamani wanasheria wameshakamilisha, wanasubiri tu huo ushahidi wake na uthibitisho wake kwamba nchi hii si salama sasa, atuletee ili tuendelee na kazi nyingine. Napenda tu kuwakumbusha kuwa hata wakati wa muasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kulikuwa na matatizo. Matatizo yalikuwepo. Wakati wa Ali Hassan Mwinyi matatizo yalikuwepo. Wakati wa Mheshimiwa Benjamin Mkapa matatizo yalikuwepo. Wakati wa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete matatizo yalikuwepo. Serikali ya awamu ya tano hayajaleta haya matatizo. Yalikuwepo na viongozi wanapita. Kulikuwa na wakosoaji wengi sana, kina Kasanga Tumbo, kina Tuta Mekesanga, enzi za Mwalimu walikuwepo. Lakini hatukuwahi kusikia haya. Unaiaminisha dunia kwamba Tanzania sasa si salama. Ni habari ambayo mimi binafsi ilinikera sana. Na lazima nirejee tena, ilinikera kwa sababu mimi ni Mtanzania, mzalendo, naipenda nchi yangu. Tundu Lissu ana watoto, ana mama zake wadogo, ana shemeji zake wadogo. Yeye kama mwanasiasa ana wajibu wa kulinda amani, umoja na mshikamano, ana wajibu huo. Sasa asije akadhani kwamba nchi hii ama watoto wake wale wakaamini kwamba Tanzania si salama. Lazima Tundu Lissu hata watoto wake waamini kwamba Tanzania ni salama na wala si salama. Kwa hiyo Tanzania ni salama. Kwa hiyo ametukera sana, na sisi kama Watanzania wa kawaida tu, wa kawaida kabisa, tunampeleka mahakamani kama asipotoa huo ushahidi na uthibitisho. Lakini pia wanasheria wetu pamoja tuna kwamba wanampeleka Tundu Lissu mahakama kwenye mahakama zetu za ndani, kopi ile wanaipeleka The Hague. Uholanzi na Ubelgiji wako jirani tu. Kwa hiyo hiyo kopi ya kumshtaki inapelekwa The Hague kwenye mahakama ya kimataifa. Anatibiwa Ubelgiji, Ubelgiji kwenda Uholanzi ni nusu saa tu unafika. Kwa hiyo barua itaenda pale ambako anatibiwa hapo, tutampelekea barua hiyo. Wanasheria wameshajipanga na wanafanya hayo mambo. Kumbuka alikuwa anazungumza kwenye kipindi kile cha Focus on Africa kinachorushwa na BBC. Mwandishi aliye mmoja anaitwa Victor Kenani. Alidhalilisha sana nchi hii. Tundu Lissu alidhalilisha Tanzania, aliwadhalilisha Watanzania na